Rais wa nchi hii anathamini hawa vijana, anawajali, anawasikiza. Ile tunaomba ni kwamba mambo iendeshwe kulingana na sheria, isije ikatumika ikawa kitu kingine. Ni vizuri kuweka maneno waziwazi, toeni hii, toeni ile, toa hii, usiweke hiyo. Rais anajali watu licha ya kwamba alipata uchumi ikiwa imesoroteka. Tumpe eko Mheshimiwa Rais kwa sababu halali kwa sababu ya vijana, halali kwa sababu ya taifa, na watu wanajua hivyo wazi. Ndio maana rais anasikiza haya maneno. Jambo ambalo nataka kuzingatia ni kwamba tuweze kuombea. Nauliza tu vile Bishop ameombea taifa, ameombea viongozi, na vile nimesikia maoni mingi wazazi wanaombea watoto, hiyo ndio barabara mimi ningetaka sisi sote tuende hapo. Tuende kwa kuungana, tuende kwa kusikiza maoni ya hawa vijana, na pia tuwaruhusu wabunge wafanye kazi yao. Sisi ndio tuliwaelect hawa wabunge. Itakuwa ni vibaya tena tuonekane ya kwamba tunawakashifu wabunge. Hawa wabunge tumewapatia nafasi watutetee. Sifikirii huyu mjumbe wa Mosop ako tayari kuumiza wakaaji wa Mosop. Siamini hiyo. Lakini pia lazima mjumbe wa Mosop atutafutie uwezo kutoka Nairobi ifika hapa Soimining. Rais anasema tujihusishe na maneno ambaye inafaa. Mimi natoa mwito, sisi wote tuwe watulivu ndani ya sheria. Haiwezi kuwa na serikali ambaye kuna watu wanafurahia wakiona watu wakiwa maandamano. Unaona mtu ako kwenye mtandao, you know. Sasa imedhihirika wazi kwamba rais atashughulikia taifa, na sisi wote tumuombee Mungu vile nyinyi mnataka maombi yenu pia iweze kusikika kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo itawezekana kwa mapenzi ya Mungu.
I want to thank His Excellency for standing with us. And I also want to thank all the members of parliament who really passed the bill on Thursday when we had an opportunity. Because it is going to make a difference in this country. It is only a few elements who are against it because they don't want most of our students who will be absorbed as JSS to be employed. They don't want most of the constituencies to receive 15 billion shillings that we are going to receive as a result of this finance bill. They don't want to make sure that we receive last mile connectivity. And so, as Mosop and as leaders from this region, we want to make it very clear that we are going to stand and we are going to pass the bill for the good of this country. Because we want to believe that as soon as this bill is passed, it is going to make a difference in this country. The issue of the house levy is going to help us. The issue of extra NGAAF and also NGCDF is going to make a difference. So as leaders of this region and the leaders in this country, we have decided we are going to stand, we are going to pass, and it is going to make a difference because it will help the whole country. It will help Kenya to move to the next level. And we want also to give a warning to those individuals who are financing and they are behind the demonstration that are going on in the country. It is only a matter of time and you will be exposed. It is only a matter of time and you will be exposed and you will pay the price. There is no way you are going to use our young people. There is no way you are going to just sponsor instability in our country. We are going to stand as a united nation, and we want this country to continue to prosper and to get to the next level. So tumekataa hii mambo ya maandamano. Tunasimama kama serikali, tunasimama kama viongozi kuhakikisha kwamba Kenya lazima iendelee mbele.
Kuna mwenzetu jirani alikuja hapa, ndugu yangu.
Masai location. Thank you, sir.
Shukrani.
Basi, asante sana administration, MCAs wenye wako pamoja. It takes God, ni Mungu, ngamwoiwok chebo iman. To the king, and before the king did everything, Boisietab Jehova nekoikonukei ipkoteb biik kole ii, tos nee? Metoi boisionik tugul ngekas kele nyone nyokotoretech. Amu kimoche kesupporten ako kokonech to imutu konyo Kamweka, imutu konyo olin bo Kaptich.
Ak kenyisiek che kotakiteke kanisa no komatatakomi kelek kutinyu betut age. Kotaka keyokwo Mheshimiwa Governor ak chametabgei nenyi ak ng'oliot nenyi nebo toretet nebo harambee eng betutab rani.
Choeku murenik soman,